Ni Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mtanzania Fikra Kinifu, Uhuru Vijijini, Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, gazeti Bingwa, lakini pia gazeti Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani na gazeti Champion. Magazeti haya pia unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Dr. Mwinyi ashinda urais wa Zanzibar. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Chadema walia na mwenyekiti CCM Mara. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema maumivu pinzani, kicheko CCM. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi rais mteule Zanzibar, Maalim Seif mbaroni. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini Lissu atoa neno, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Naye Majaliwa asema Watanzania tunzeni amani, habari unaipata katika ukurasa wa 5. Nikihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema ni Mwinyi Zanzibar, habari unaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Lakini Rais Magufuli awacha mbali kina Lissu, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikilikamata gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema rais wa 8 Zanzibar ZEC yamtangaza Dr. Hussein Mwinyi mshindi wa kiti hicho, awataka wa Zanzibar wadumishe amani na kuponya majeraha ya uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema uchaguzi 2020 vigogo wa bwagwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Lissu na Maalim wanena mazito, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema ni Dr. Mwinyi Zanzibar, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Magufuli aongoza matokeo ya urais, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini mafuriko ya CCM yawacha hoi wapinzani, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ni habari ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, nikianza na gazeti Bingwa. Habari kubwa inasema dua la kuku Yanga ni kujichinja tu, lakini bosi Simba wamalizana. Simba sasa shwari, ni baada ya kikao kizito baina ya wachezaji na viongozi, lakini waapa kurejesha heshima, wawaita mashabiki uwanjani kupata uhondo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Bingwa. Nikihamia katika gazeti la Mwana Sports, habari kubwa inasema mjipange, Yanga kumekucha, vigogo wavamia kambi kibabe. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini CEO wa Simba asema tunaanza na Sven Lafuchama. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwana Sports. Gazeti Champion, habari kubwa inasema kimenuka, Sven amtimua striker Simba kambini, lakini kazi yasema ubingwa Yanga ni suala la muda tu. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Champion. Majira kwa habari za michezo na burudani, habari kubwa inasema ni show show Twaha Kiduku atamba kubakiza ubingwa wa WBC, lakini mashabiki wa mwonya Sir Mohon. Nao Azam wasema tunakwenda kubadili upepo ligi kuu. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Majira. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Azam mtegoni ligi kuu bara leo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikihamia katika gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema Yanga kutingisha leo Musoma na Kiduku piga huyo Mthailand. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako Ya Uhuru. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema Azam akili yote kwa Yanga ikivaa JKT Tanzania, lakini Kiduku kazi nzito leo PTA. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kazi hafunguka, biashara haichomoki, na Morrison Lawi rasmi kifungoni. Nikihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo ni gazeti linalotufungia magazeti leo katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Morrison kuikosa Yanga, lakini Kiduku Lamtham ulingoni leo, na biashara yatamba kuifunga Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizi ni habari ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma. Basi nikukumbushe tena, usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakia siku njema na nashukuru kwa kuichagua TimesMajira TV.